Hatimaye bunge limefanya uamuzi wa kumwondoa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua kupitia kura iliyopigwa. Katika kura iliyopigwa, wabunge zaidi ya 281 waliunga mkono hoja ya kumwondoa kiongozi huyo madarakani, huku wabunge 44 wakipiga kura kupinga na mmoja akikataa kupiga kura, na hivyo basi kuwafikia theluthi mbili ya kura zilizohitajika ili kupitisha uamuzi wa kumwondoa ofisini. Gachagua anakabiliwa na msururu wa tuhuma zikiwemo ufisadi, kumhujumu rais na kuendeleza mgawanyiko wa kikabila. Ni wabunge 233 pekee waliohitajika kuunga mkono hoja ya Gachagua kuondolewa. Katika ibara ya 145 kifungu cha pili ya katiba inaweka kizingiti cha angalau theluthi mbili ya wajumbe wa bunge ili kuunga mkono hoja maalum ya pendekezo la kuondolewa kwa naibu rais wa jamhuri ili hoja hiyo itekelezwe. Spika wa bunge la Kenya Moses Wetang'ula alisema, kwa mujibu wa matokeo ya uamuzi wa hoja niliyoitangaza hivi punde, jumla ya wajumbe 281 wakiwa ni zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe wa bunge hilo wamepiga kura kuunga mkono hoja hiyo. Bunge litaendelea na vikao vyake siku ya leo ya Jumatano Oktoba 9 mwaka 2024 ili kuendelea na shughuli za kawaida kama ilivyopangwa na kamati ya biashara ya bunge. Gachagua ndiye naibu rais wa kwanza kushtakiwa chini ya katiba ya 2010. Tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2024, hoja maalum ya kumwondoa Gachagua ofisini kwa njia ya kushtakiwa iliwasilishwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse. Mutuse aliwasilisha tuhuma 11 dhidi ya Gachagua akimtuhumu kwa ufujaji wa pesa na kutumia wadhifa wake kutoa zabuni za serikali kwa kampuni zake miongoni mwa hoja zingine. Lakini kwa sasa hatima ya Gachagua iko mikononi mwa Seneti, ambapo spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetang'ula sasa ana siku mbili za kumjulisha mwenzake wa Seneti anayejulikana kwa jina la ndani ya siku mbili. Kingi anahitajika kuitisha kikao cha Seneti ndani ya siku 7 kuangazia mashtaka dhidi ya Gachagua, ambapo Seneti itaunda kamati maalum ya wanachama 11 kuchunguza madai hayo ndani ya muda wa siku 7. Baadaye kamati hiyo itaripoti matokeo yake kwa Seneti ndani ya siku 10, ambapo Gachagua pia ataalikwa kufika yeye binafsi au kuwakilishwa mbele ya kamati maalum wakati wa uchunguzi wake. Kifungu cha 145 cha katiba kinasema hakutakuwa na hatua zaidi kuhusu suala hilo iwapo madai hayo yatathibitishwa na naibu rais ataendelea kushikilia wadhifa huo. Lakini ikiwa madai hayo yatathibitishwa, Senate itapiga kura kwa kila shtaka la kumshtaki. Iwapo angalau theluthi mbili ya wanachama wote wa Senate watapiga kura kuunga mkono mashtaka hayo, Gachagua ataacha kushikilia wadhifa huo wa naibu rais na kushtakiwa. Hatua kama hiyo itamaliza kitaalamu taaluma ya kisiasa ya naibu huyo, kwani sheria ya maadili na uadilifu inamkataza kushikilia wadhifa wowote wa kuchaguliwa au kuteuliwa kwa umma mara moja. Lakini awali naibu rais aliwasili mbele ya bunge na kujitetea dhidi ya hoja zilizowasilishwa. Akizungumza mbele ya bunge, kiongozi huyo alisema hoja yenye masuala 11 iliyowasilishwa bungeni dhidi yake ni hafifu kwa kuwa hakuna hata siku moja aliwahi kuchunguzwa kuhusu madai yaliyowasilishwa dhidi yake. Bwana Rigathi Gachagua alishikilia kwamba hakuna hatia, akidai kuwa amekuwa akitetea maslahi ya Wakenya. Amesema kuwa mfano mali anayodaiwa kuipata kwa njia ya ufisadi ilikuwa ya urithi aliyoachiwa na ndugu yake mkubwa aliyefariki. Lakini pia aliongeza kwa kusema ana imani kwamba wabunge watafanya uamuzi sahihi. Wabunge nchini Kenya walianza mpango wa kutaka kumuondoa madarakani naibu rais wa Kenya Bwana Rigathi Gachagua siku chache zilizopita. Wale wanaounga mkono juhudi hizo walikuwa wanamshutumu Rigathi Gachagua kwa kuhusika katika maandamano ya mwezi Juni ya kupinga serikali ambayo yaligeuka kuwa mabaya, pamoja na kuhusika katika ufisadi, kudhoofisha serikali na kuendeleza siasa za mgawanyiko wa kikabila. Naibu Rais amepuuzia mbali madai hayo. Baadaye mbunge wa Kibwezi Kaskazini Mwengi wa Mutiso aliwasilisha hoja 11 za kutaka kiongozi huyo aondolewe madarakani. Licha ya Bwana Gachagua kumuomba msamaha Rais William Ruto, hoja hiyo ilipata uungwaji mkono na wabunge wengi waliipitisha.